Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Huwa na kutokwa na jasho katika bapa lake, mpaka kutokwa na jasho. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichobakia katika madhambi ya mu'min hufutiwa anapotiwa uzito katika sakaratul maut, ili aende kwa Mola wake akiwa hana dhambi yoyote, aondoka akiwa msafi kabisa katika ulimwengu. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na alipata tabu katika mauti yake, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuonyesha kuwa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, lampata yeye linalompata yeyote katika wanadamu, pamoja na ubora aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wa utume, lakini pia yeye alikuwa akipatwa na machungu yanayompata mwanadamu yote mwingine, bali anapopatwa na maradhi huumwa kama wanavyoumwa watu wawili, yuaku kama yuaku rajulan, huumwa kama wanavyoumwa watu wawili, kwa sababu daraja yake iko juu zaidi alayhi salatu wassalam. Sababu anapoumwa mtu na maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi na kumwandikia mema akiwa atasubiri na kumnyanyua daraja. Na nasibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ni kubwa zaidi, bimaana daraja zake ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.